Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Methali na nahau zimekuwa zikitolewa mara nyingi zaidi pale ambapo inaonekana moja kwa moja kuna vitu vinaenda tofauti, lakini pia vile vile zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya kutuasa pale ambapo inaonekana mambo hayaendi sawa au vile ambavyo ilikuwa ikitakiwa. Kuna moja inasema kwamba mtoto akinyea mkono basi hupaswi kuukata, ni jukumu la kuuosha na kuendelea na mambo mengine. Hiyo naweza nikasema leo hii kwamba Mzee Abduli ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho kinaendelea katika masuala mbalimbali ya mitandao ya kijamii kwamba wawili hao hakuna maelewano mazuri, licha ya kwamba wawili hao walikwisha kukutana na kufanya mazungumzo, pia vile vile wakasema kwamba wamekwisha malizana, hakuna tofauti yoyote ile. Bwana, swala kubwa ni kwamba Mzee Abduli ameweza kufunguka kuhusiana swala la kijana wake kushindwa kuoa. Na Mzee Abduli mwenyewe anajiuliza nini kinampata kijana wake au tatizo kubwa ni nini? Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe mdau mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, unaweza ukawa mwanafamilia wa channel yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hivyo hakuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, Mzee Abduli Nasibu hapa ameweza kuzungumza na kufunguka mambo mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa kijana wake, lakini Mzee Abduli aliamua kwenda moja kwa moja kwenye point ambayo kiukweli kila mmoja wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Huenda Mzee Abduli ameweza kulitazama hilo na kufunguka moja kwa moja kwamba huenda Diamond Platnumz moyo wake kwa sasa upo kwa bibie Zari the Boss Lady, tofauti na vile ambavyo wengine wanaamini. Kwa nini ameamua kwenda moja kwa moja hivyo? Tumekuwa tukiona mara kadhaa kwamba Diamond Platnumz ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu zaidi kwa watoto wake na familia yake iliyopo nchini Afrika ya Kusini. Pia vile vile mama yake mzazi ambaye ni Bi Sandra pia ameendelea kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa familia ambayo ipo huko nchini Afrika ya Kusini. Kiachana na Bi Sandra, lakini pia dada yake, hata baba yake wa kufikia ambaye ni Uncle Shamte ameendelea kuonesha mapenzi ya dhati kabisa. Hawa wote wapo katika familia moja. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini imekuwa kwa familia iliyopo nchini Afrika ya Kusini na si familia iliyopo nchini Kenya. Pia vile vile huyu mtoto wa huku ambaye yupo hapa hapa nchini Tanzania, kwa nini wanashindwa kulionesha hilo kwa mtoto mdogo kabisa ambaye yupo hapa nchini Kenya nchini Tanzania, mpaka wanaamua kufunga kambi yao mpaka nchini Afrika ya Kusini? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Pia vile vile Mzee Abduli ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, kutokana na yote ambayo yanaendelea, watu wakiwa wanazungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na mahusiano yake na kijana wake huyu ambaye kiukweli ni kijana ambaye kwa sasa anafanya poa kabisa katika masuala mazima ya muziki, lakini kuna mambo ambayo yapo nyuma ya pazia sisi hatuwezi kuyajua baina ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake, licha ya kwamba watu wamekuwa wakiyazungumzia mara kadhaa. Lakini Mzee Abduli ameweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kutulia sasa na kuweza kumrudia mke wake huyo bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mlimwende kutoka nchini Uganda, lakini kwa sasa makazi yake yapo nchini Afrika ya Kusini ambako anaendelea na shughuli zake. Pia vile vile tunatambua kwamba Zari ni moja ya wafanyabiashara ambao wanafanya poa kabisa na wanaendelea kupambana ili kuweza kuona ni kwa namna gani wanajiingizia mkwanja wa kutosha na kufanya vitu vinakwenda kama vile ambavyo vinapangwa. Bwana Mzee Abduli ameonesha kitu ambacho kiukweli kila baba au kila mtoto anatamani kuona baba yake akimzungumzia kuhusiana na hilo. Mzee Abduli amekuwa akijiuliza kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kuoa, lakini mwisho wa siku amekuwa akitoa majibu na kusema kwamba Diamond Platnumz ni bado kijana, pia vile vile damu yake bado inachemka. Kwa hivyo muda ukifika, basi Diamond Platnumz ataona mwanamke gani anafaa katika maisha yake na anaweza akamuoa. Lakini leo hii imekuja kuonekana kwamba Mzee Abduli ameshindwa kuelewa au ameshindwa kuvumilia na kuonesha hisia ile ile ambayo watu wengine wameendelea kuionesha na kusema kwamba Diamond Platnumz anapaswa kurudi kwa mke wake huyo aliyopo nchini Afrika ya Kusini, ambaye hapa si mwingine tunamzungumzia bibie Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akifanya poa zaidi. Hii inakuja kuonesha kwamba ni kwa namna gani kila kitu ambavyo kinakuwa kinafanyika watu wamekuwa wakiendelea kuona. Tumeona mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa akionyesha heshima ya hali ya juu zaidi kwa mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady, licha ya kwamba kulikuwa kuna sintofahamu baina yao, lakini baada ya kuclear kila kitu kwa sasa inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea lakini vipo chini zaidi. Endapo kila kitu kitakuja kuonekana, basi watu wote watakuja kujua au kweli ambao unaendelea. Lakini Mzee Abduli ameshindwa kulivumilia hilo na kusema tu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa anapaswa kurudi nchini Afrika ya Kusini na kuweza kutulia na mzazi mwenza huyo, kwa sababu inaonekana kabisa Diamond Platnumz pia vile vile mama yake ambaye ni Bi Sandra wanampenda Zari, na Bi Sandra anatamani Zari ndiye awe mke halali wa kijana wake. Na Mzee Abduli yeye kama baba ameona ni vyema basi kijana wake kama kweli yeye anapenda kutulia nchini Afrika ya Kusini, kwa maana kwa bibie Zari the Boss Lady, basi ni vyema akafanya maamuzi, wao wapo nyuma yake, kila kitu kitakwenda sawa. Kama wazazi basi wanatoa baraka zote. Mimi naona nikasema kwamba kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pia vile vile wa bibie Zari the Boss Lady, kuna chochote kama unaweza ukawa unaweza kuchangia kuhusiana na hilo, unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.